A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, tunawapa mkono wa rambirambi katika masiku hizi, siku za Muharram na siku za Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Ikiwa bado tuko katika vikao hivi, na leo insha Allah tutaangalia na tutaangazia katika aya tuliyosoma katika vikao vilivyopita, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Hiyo aya ina sigha nyingine, yani ina lafdhi nyingine ambayo kwamba hiyo lafdhi si kama lafdhi ya kwanza, kwa ajili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, au hiyo aya inasema qul la as'alukum alayhi ajra illa almawadda. Hapa ametumia illa almawaddata fil qurba, ila kuwapenda makaraba zangu. Lakini kuna hilo hilo swali au kuna hilo hilo jawabu ambaye kwamba manabii wengine walitumia, lakini hawakuwa ni wenye kuweka makaraba zao kando na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio hii tofauti kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amepatiwa sharaf ya Ahlul Bait, amepatiwa zawadi ya Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam. Lakini manabii wengine walikuwa wana famili zao, lakini hakuna ambaye kwamba ametoka imamu kwao, ambaye kwamba ni Imamu Mukhtar na ambaye kwamba atakuwa ni miongoni mwa imamu wa Waislamu na dunia nzima. Aya ya kwanza ambayo kwamba tutapenda kuisoma inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala Allah. Hii aya iko katika Suratu Hud aya 29. Sigha ni kuanzia mwanzo ni vile vile. Mwenyezi Mungu anasema ya qaumi la as'alukum. Unakumbuka aya ile nyingine inasema qul la as'alukum. Sasa anasema la as'alukum wa ya qaumi la as'alukum alayhi ajra, yani enyi kaumi yangu, la as'alukum, siwaulizi, alayhi, kwa hiyo tablighi ambayo kwamba mimi nimefanya, ujumbe ambao kwamba mimi nimefikisha, ajra, siulizi ujira, in ajriya illa ala Allah, isipokuwa ujira wangu mimi iko kwa Mola wangu. Lakini hakusema ni Ahlul Bait wangu mimi. Hii aya ni makhsus kwa Nabii Nuh alayhi salam, yani Nabii Nuh alivyoambia watu wake. Kwa hivyo aya ya kwanza inahusiana na Nabii Nuh peke yake. Aya pili tuangalie Nabii Hud. Je, alisema pia kwamba siwaulizi chochote isipokuwa nataka mpende makaraba zangu, au hakusema hivyo? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kupitia ulimi wa Nabii Hud, ya qaumi, enyi watu wangu, la as'alukum, siwaulizi chochote, alaihi, kwa hiyo ujumbe ambao kwamba mimi nimewafikishieni, ajra, siwaulizi ujira wote, in ajriya illa ala alladhi fatara, yani ujira wangu iko kwa yule ambaye kwamba fatarani, ameniumba mimi. Aya pili hii hakujibu Nabii Hud kwa kupenda makaraba zake, lakini amejibu Nabii Hud akisema kwamba ujira wangu uwe kwa Mola wangu, kando na ile aya ambayo kwamba tuliyosoma ya mwanzo ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Lakini hapa Nabii Hud anasema in ajriya illa ala alladhi fatarani. Kisha aya tatu ni aya ambayo kwamba imepitia kwa Lisan au kwa ulimi wa Nabii Shuaib akisema, wama as'alukum alayhi min ajrin, siulizi ujira wowote ule, in ajriya illa ala rabbil alamin, ujira wangu uko kwa yule ambaye kwamba ameniumba. Kwa hivyo hakusema kwamba ma as'alukum alayhi min ajrin illa almawaddata fil qurba, lakini aliyesema hivyo peke yake katika Qur'ani nzima ni mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Hii inaonyesha karama ya Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam na utukufu wa mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pia kwa kuwatambulisha Ahlul Bait kwetu sisi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie faida na atufungue akili ili tuweze kupata faida zaidi katika vikao hivi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.